Mambo zenu vipi? Mambo, habari za jioni. Tunajiandaa kuweka chakula sasa. Sasa nachotaka nikwambie, kuna watu waliniuliza malanda yanatakiwa yakae chini kwa muda gani? Nafikiri sasa umeona hapa chini kwenye floor ni peusi, hiyo ni mbolea. Na hapo nimechelewa kuwatoa, nitakiwa niwatoe muda mrefu, niwabadilishe siku mbili walau zilizopita, lakini nimewachelewesha kwa sababu nilikuwa naitaka hii mbolea sana, yani waniongezee mbolea hii sana, kwa sababu nataka ili jamvi lote nipeleke kwenye viazi. Sasa kwa sababu tumechelewa, unaona kumechafuka kabisa, huoni hata pumba ya mpunga haionekani kabisa, yani kinyesi ndio kimeshika kila mahali. Uzuri wake tu kinaganda, lakini panakuwa na unyevu unyevu, hapawi tope, panakuwa na unyevu unyevu. Kwa nini unyevu unyevu? Kwa sababu kinyesi chao sio cha kuharisha, kinyesi chao ni kikavu. Kwa hiyo kinashikamana na yale malanda, kikishashikamana na yale malanda basi inajigandisha chini. Hapa kwenye kutoa hatuzoi, tunabandua kama lichapati hivi, unatoa mabonge mabonge kama lichapati hivi, unabandua unabandua, alafu unapeleka wapi? Unapeleka kule bustanini. Alafu hapa unadeki vizuri, ukishadeki vizuri ndiposa unawatandikia. Sasa kwa sababu mimi nina room kubwa hapa, kesho nitasafisha hapa mahali hapa, nitapadeki vizuri kesho alfajiri, nitapadeki vizuri sana hapa. Nikishapadeki nitahamishia keji huku, nitatandika vizuri kabisa, nitahamishia keji huku na wao nitawahamisha huku, alafu ndo nitabandua ili jamvi lote hili nitalibandua na kulipeleka bustanini. Niliwahi kufundisha somo la mnyororo wa thamani kwamba kila unachokifanya kina muhimu, kina matumizi yake, hakuna cha kutupa. Hakuna cha kutupa. Tunanunua malanda yale kutandika hapa chini, lakini yale malanda yakiungana na mbolea tayari ni mbolea, yakiungana na samadi ya kuku tayari ni mbolea. Hata malanda yenyewe peke yake ukiyaweka kwenye shimo yakakaa muda mrefu ni mbolea. Kwa hiyo sasa hakuna kitu tunatupa. Tunakula kuku, manyoya tunauza watengeneza urembo, alafu mbolea ndo tunapeleka kwenye bustani. Kwa hiyo mimi nataka sasa nichukue hii mbolea nikaiweke kwenye viazi, kwa sababu mvua bado zipo, nikaongeze kwenye viazi. Baadhi ya matuta nimechelewa kupanda viazi, kwa hiyo naenda kuweka pale. Viazi vimechipua lakini vinahitaji stimula, ziwe yani viwe stimulated na hiyo mbolea. Kwa hiyo ndo naenda kuweka hii samadi ya kuku kwenye viazi vyangu, alafu utaona vitakavyo shine. Kwa hiyo hapa nimewashtua, walikuwa wamelalalala, unaweza kuona wengine wamelala kule, lakini sasa wanaona tayari ni madishi yameanza kushikwashikwa, wanajua ni time ya msosi. Chota chakula, wanajua ni time ya msosi na hawana njaa sana vile, ndio maana wapapaliki. Wakiwa na njaa sana tayari wanakuwa wameshajaa kwenye sinia, lakini hapo unaona wametapakaa chumba kizima, hawana stress sana. Leta kwanza huku sasa, tia chote, mbona kibakiza? Unaona eh? Kwa hiyo jamvi wewe mwenyewe unaangalia, kwa sababu malanda yetu ni ya njano. Likichafuka jamvi linakuwa jeusi, linakuwa tepetepe. Unaona kabisa hapa sasa ni pachafu, panatakiwa usafi. Weka hapa, panatakiwa usafi. Haya, weka kingine chapu, leta kingine. Weka vizuri, weka vizuri. Ehe. Haya, kuja huku. Unaweza ukaona sasa wameshakuwa weupe kabisa kama nyange nyange. Manyoya yamekava mwili mzima. Na nimeshaweka oda ya vifaranga vingine, labda wiki ijayo. Sogeza yule dishi upande ule kidogo. Ehe. Tayari hiki chakula cha jioni. Wiki ijayo Mungu akisaidia naweza nikapokea vifaranga. Nasikia uzalishaji kidogo umepungua Silverland, wateja wamepunguza wateja kwa sababu walikuwa wanalalamika wanamwaga vifaranga vingi alafu wateja hakuna, kwa hiyo wamepunguza uzalishaji. So nafikiri wiki ijayo naweza nikapokea. Wiki hii ibidi wapokee, watu wamekosa, wamesukumwa wiki ijayo. Sasa na mimi naweza nikapokea au nikasukumwa wiki ijayo zaidi tena. Kwa hiyo ndio hivyo, uzalishaji umepunguzwa kidogo kiwandani. Kampuni ya Silverland imepunguza kidogo ili kupisha soko. Tumewaomba wao wanatupishanisha tupate masoko, wasitoe fungu kubwa kwa watu wengi alafu baadaye tunakosa wateja. Kwa Kwa hiyo na wao wameelewa, kwa hiyo wamepunguza kidogo. Vifaranga tunanunua kampuni ya Silverland, chakula pia tunanunua kutoka Silverland. Wana chakula kizuri, wana vifaranga bora. Mpaka sasa hivi nilipokea vifaranga, hakuna kilichokufa njiani na wala mpaka sasa hakuna kifaranga kilichokufa. Maana yake pongezi kwao, pongezi kwangu pia, kwa sababu nimewatunza vizuri, nimehakikisha sipotezi kifaranga hata kimoja. Usafi, chakula bora na kuzingatia tiba. Usafi, chakula bora na kuzingatia tiba. Hapa nimewapa chanjo mbili tu ya Newcastle, chanjo ya kwanza siku ya 7 na siku ya 4, siku ya 14 gomboro. Baada ya hapo siwapi tena, nawapa tu antibiotic na vitamin. Wiki hii wanakunywa vitamin kwa muda wa siku 5. Wiki ijayo vitamin na antibiotic kwa muda wa siku 5. Wiki ijayo watakunywa vitamin tu mpaka wanaingia sokoni, ili kwamba wateja wasile chemicals nyingi kutoka kwa kuku. Ndio maana huwa tunafanya hivyo. So mnatuona mnatuelewa Tuko sawa jamani? Kuna kaka yangu hapo nje ananiitaita huyo. Kaka Lwena, kwani nini? Kwa nini aje? Mimi niko kazini. Kwa nini aje? Mimi niko kazini. Jana wametimiza siku wiki ya 3. Jana wametimiza wiki ya 3, kwa hiyo Jumamosi itakuwa na wanatimiza wiki ya 4, Jumamosi ijayo. Kwa hiyo wiki hiyo ya 4 tutafanyaje? Tutaanza kuwauza. Tutaanza kuwauza kwa sababu unawaona walivyokuwa wakubwa. Umeona walivyokuwa mibonge bonge, mibongololo. Umeona walivyokuwa mibongololo. Mibongololo. Maji mbona chupa ziko 3? Ah, ziko 4, okay. Saizi tena umeweka na Tima Farm? Ah, okay. Kumbuka dawa unawapa tu maji ya mara moja. Kwa mfano ukiwapa maji ya asubuhi unawapa na dawa antibiotic na vitamin. Wakimaliza yale maji ya mwanzo yale ambayo umewapa antibiotic na vitamin, maji yanayofuata unawapa vitamin tu kwa siku hiyo moja. Usiwape dawa masaa yote. Hapana, dozi yetu inaenda mara moja tu. Ukiwapa ile maji ya asubuhi ya awamu ya kwanza inatosha. Alafu awamu ya pili unawapa tu vitamin. Tunaelewana wapenzi? Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. I love you my people. Love you so so much. Asante kwa kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Hawa ndio kuku wa kufanya biashara sasa. Wakae muda mrefu, unaingiza sokoni na unapata soko, unaingiza wengine. Mungu awatunze.